Mungu. Sema naye na kusema naye tena na tena, kwa sababu wewe ni mfungaji, na ni kwamba wewe maombi yako ukijua kasema as-sadiqul amin, aliye mkweli mwaminifu amesema la turaddu lahu da'wa, mfungaji hairejeshwi kwake yeye dua, labda ameharibu itikadi yake, anaomba huku itikadi yake mbaya, lakini kama kajitahidi itikadi yake kailinda, ni kwamba dua yake hairejeshwi kabisa, harejeshwi. Kisha harejeshwi. Ni kwamba nimeshuhudia jambo ambalo limenipa ibra kubwa sana nilipopata bahati ya kuwa pale Makkah al-Mukarrama katika mwezi wa Ramadhani, nikashuhudia kwamba kiasi dakika 7 mpaka 5 hivi muadhini wa magharibi atakadhini, msikiti mzima katika Baitullah al-Haram panakuwa kimya, kimya ambacho kinaambiwa ni dead silence, hakohoi mtu hapo, kimya kama kwamba msikitini mle hamna mtu, na kumbe katika msikiti watu wako katika mamilioni, 4 millions na zaidi, kimya watu wote pale kwa hakika. Kumbe ni wakati ambao karibu watu watafungua kinywa, yataka lazima Mwenyezi Mungu pale waseme naye. Wakiwa pahala gani? Kwenye Baitullahil Haram, hawarejeshwi. Ile ahadi ya Mtume pale la kuanzia zaidi pale ya kwamba la turaddu lahum da'wa, dua yao pale rejeshwi, basi pale kimya watu wote, kimya kabisa. Imamu anagonga kitu au muadhin kitu kama meza hivi na imeweka amplifier, basi akigonga ko msikiti mzima unavuma ule ko kimoja tu. Kumbe kugonga kule watu kama wanaambia sasa hivi dakika 5 au 7 uone watu hapo sasa hivi. Ni mtu katika msikiti anaona kwamba atakera watu, kama alikuwa anakwenda anasema pale pale alipo, anatoa kitabu sasa, anachuchama sasa, anaanza kuomba sasa. Uone watu hapo wanamunya munya midomo hapo, hapa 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 hapa, naomba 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 mpaka anaadhini muadhini. Hapo ndo mwisho wake. Mwenye kufungua kinywa anafungua kinywa, mwenye kufanya hivi, mwenye kunywa maji na hivi na hivi. Lakini kabla ya kiasi cha dakika 7 mpaka 10 watu wanajizika kimya kabisa kabisa katika Baitullah Haram, wanaomba kwa Mwenyezi Mungu huku wakitegemea ya kwamba la turaddu lahum da'wa, dua yao kwamba irejeshwi. Seuze wako pahala pale ndio kabisa, huku wamekabili wengine katika multazam. Multazam ni mlango wa Kaaba, dua ikifika pale hairejeshwi. Wengine wako katika Hijri Ismaili, almradi Al-Kaaba imezungukwa. Kuna wengine kwa hapa, wengine kwa hapa, wengine kwa alimradi wakati ule ni wakati wa madua. Hata kama huko pale, lakini kwa kuwa umo ndani ya saumu, hakikisha ya kwamba hufungue kinywa kwanza mpaka unamuomba Mwenyezi Mungu jambo. Jambo muombe. Muombe jambo. Halafu unafika mpaka unaipata Lailatul Jumaa, usiku wake, omba sana. Na siku ya Jumaa yenyewe mna saa hasa haimwafikii mja, anaomba haja yake kwa Mola wake, naam, anajibiwa tu. Lakini Mwenyezi Mungu ana namna yake kujibu, lakini anakujibu lazima. Sema mazuri, wa qul liibadi yaqulu allati, sema Muhammad kuambia waja wangu waseme maneno ambayo hi ahsan, ni mazuri mno. Waombe sana kwa Mwenyezi Mungu, wasiapize watu, waombe mazuri. Wewe mazuri yasikumalizikie, omba mazuri kwa ajili yako, kwa ajili ya wazee wako, kwa ajili ya wanao na kwa ajili ya Waislamu wenzako, umma mzima uombee vile vile, omba sana. Kwa hivyo leo tumepata sehemu moja, addu'a ma'a rajai. Baadaye ziko sehemu mbili zinakuja.